Tulikuwa tunatoka kwetu Kilimambogo tunaenda mpaka Kiwanja. Tunaimba, tunaimba. Hapa kote hii Marara tulikuwa tunapita usiku hatuogopi. Wao wanatoka huko mpaka Kilimambogo. Tunaimba, tunaimba hatuogopi. Tunapenya kila kona yote usiku. Sasa unakuta wakati tunakuja kuseeka ndio mambo sasa yanatoka. Eti Loiyangalani imeshafuka. Loiyangalani imeshafuka.
Kama serikali sasa inakuja kichapa sisi kwa sababu nasemekana punduki yuko. Kwa sababu sisi napiga watoto. Kwani ile mtu anakuja kipiga mtoto ya fulani? Kwani watu hapana jua? Ni mzuri sisi kishikana na serikali atafuta hiyo watu wanazunguka usiku makijiji. Hiyo mtu hapana atafuta mali na atafuta roho ya mtu. Kwani yeye anazunguka makijiji, makijiji, makijiji kila siku. Bado piga hata duka, bado chukua hata mbuzi. Kwani hiyo mtu si mtu ya hapa. Nakuja kuonyesha sisi napigana pa sisi na sisi.
Wenye wako karibu na viongozi watumalizie haya maneno. Wapea watu kazi hawa mama. Hawa wanaume hawa vijana, kama sasa kijana kama huyu anataka kazi ndio asifikirie mambo mengine. Akili yake ifikirie tu kufanya kazi. Bwana Chief, wamama wanataka kazi. Ndiposa apate kufundisha watoto yao wasiende uhalifu. Aongeshe mtoto wake. Hii mambo yenye unafanya ni mbaya. Wachana mambo ya uhalifu. Enda huko jenga, enda pale fua samaki, enda huko. Hiyo kitu ndio itafanya Loiyangalani ikae na amani kabisa. Hata tukirudi tena hatuna tena hii mambo ya kusikia oh aritan kama kuna tena hiyo.